Asante Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu. Mimi naitwa Rashid Chalani natokea BAWASA. Kwa kifupi kabisa, BAWASA kwa shughuli zetu tunazozifanya zinafahamika ni kwamba tunahusika na kutoa huduma ya maji safi pamoja na usafi wa mazingira katika mji wa Babati, mji wa Katesh, Magugu, Dareda, Bashineti pamoja na Galapo. Lakini pia tuko hapa kuwaelimisha wananchi zaidi ya kuhifadhi mazingira pamoja na vyanzo vya maji, lakini pia kusisitiza wananchi kutumia huduma za maji ambazo zinasimamiwa, kwa maana huduma za BAWASA ni huduma ya maji safi na salama ambayo yanasimamiwa ubora wake pamoja na vigezo vingine vyote vya afya ya binadamu. Tuache kutumia maji ambayo sio rasmi, tutumie maji rasmi na maji hayo yanapatikana BAWASA. Na mwisho kabisa, BAWASA tunatoa huduma za wateja pia kidijitali, kwa maana tuna njia za WhatsApp, tuna njia za Facebook, lakini tumeboresha pia mfumo wetu wa usomaji wa mita ili kupunguza malalamiko. Tunasoma mita kwa kutumia smartphones, lakini nyongeza zaidi tunapiga picha tunaposoma mita. Kwa hata mteja akilalamika kwamba usomaji wake umekosewa, tunaingia kwenye mfumo tunaona alisomewa tarehe ngapi na ile picha ya mita yake inaonyesha ilikuwa ni mti ngapi. Kwa hiyo tunaweza tukarekebisha kama kuna makosa ya kibinadamu. Lakini kitu cha mwisho kabisa kwa wateja wetu ni kuwa makini na mwenendo wa matumizi yetu ya maji. Tumekuwa tuna malalamiko mengine ambayo sio ya msingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mtu anakuwa na uvujaji mbele ya mita unasababisha bili kuwa kubwa na malalamiko yanarudi BAWASA. Kwa hiyo tunasisitiza sana wananchi wote kwa ujumla tufuatilie matumizi yetu ya maji, tufuatilie mwenendo wa mita, kwa sababu kama una uvujaji kwenye mita yako, una uvujaji mbele ya mita, ukiona mita inazunguka muda wote bila kusimama na wewe hujafungua bomba yako, maana yake pale kuna mahali mbele ya mita pana uvujaji. Kwa hiyo tusilalamike kwamba mita ni mbovu, isipokuwa njoo BAWASA au piga simu, tutakushauri nini cha kufanya ili udhibiti uvujaji na kusababisha bili yako kuwa halisi na isiyokuwa na upotevu.